Walioelewa fursa ya kufunga saumu walipambana, walikuwa hawataki hata saumu moja iwapite. Nakumbuka kisa kimoja kifupi sana. Mmoja katika viongozi waliotawala katika wakati wake kwenye eneo lake anaitwa Hajjaj bin Yusuf. Huyu ni bwana mkubwa sana, alitawala katika kipindi hiko cha tabiina huko. Sasa siku moja aliandaa kijisafari kidogo cha kutaraitarai kwenye maeneo yake kwenda kupiga doria doria hivi. Yuko na wafuasi wake, wapambe wake, wamekwenda mahala wakaona jua limekuwa kali sana, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, jua kali kweli kweli. Wakaona sasa hapa tupumzike, ikiwezekana basi tutafute mahala watuandalie msosi. Wakatafuta mahala, ikaandaliwa misosi somu tena, kwa kuwa wao wapo katika doria zao fulani, na wakaona hapa wapate msosi. Hali ishakuwa ngumu, jua kali, joto kali, saumu imewashinda nguvu. Kaandaliwa msosi mchana, jua kali. Lakini Hajjaj kabla hajaanza kula akawaambia wale wafuasi wake, jamani ye, hapa katika eneo hili naomba mnitafutie angalau mwenyeji mmoja wa eneo hili nipate kula naye chakula hiki. So, Hajjaji alikuwa ni mtu wa kheri sana, anapenda mambo ya kheri, na ndio maana katika utawala wake yeye ilifika wakati kama kuna wafungwa mule wamekamatwa, wamefungwa magerezani, yeye anahoji kiamka asubuhi, nani ameswali hapa alfajiri? Anasema, mimi bwana. Anaachwa huru. Surprise tu. Kila anayemwona kwamba huyu kidogo ibada ibada zipo, alikuwa anaachwa huru kwa kupitia ibada tu. Sasa katika tafuta tafuta yao wale watu wakawakosa, kila mmoja bwana, mimi funga, mimi siwezi kufungua, mimi. Wakampata kuna Mwarabu mmoja hivi anatoka Uswahilini huko, mkulima mkulima. Akasema bwana, hiyo fursa mimi naitaka, twenzetuni. Wakaenda mpaka kwa Hajjaji. Walipofika kwa Hajjaji, jambo la kwanza Hajjaji amwambia, haya, halumma linatanawala taam, njoo tule. Kamkaribisha, asema hapana, umenialika kumbe kwa ajili ya kula. Akajifanya kama hajui, kumbe kwa ajili ya kula. Akasema kad daani man huwa akramu minka faajabtuhu, yupo aliyenialika ambaye ni mtukufu zaidi kuliko wewe, na mimi tayari nimeshamuitika kwenye mwaliko wake. Hajjaji akamuuliza, man huwa, nani aliyekualika wewe unamuona mtukufu kuliko mimi? Kwa sababu mimi ndio kiongozi wa eneo hili, nani kushinda utukufu kuliko mie? Akasema Allah, Allahu tabaraka wa taala qad daani ila siyami fa ana swaimu, Allah subhanahu wa ta'ala amenialika mimi nifunge, na hivi sasa ninavyozungumza mimi nipo katika saumu, ndio mwaliko wenyewe. Sasa wewe na Allah nani mtukufu zaidi? Akaishiwa pozi. Basi sasa sikiliza, kutokana na mazingira ya hali yenyewe, hali ya hewa, joto limekuwa kali, jua limekuwa kali, hebu leo chukulia kama ni udhuru, leo ufungue, inshallah kesho utafunga. Aftiri lyauma wasum ghada, leo fungua kula, kesho utaendelea na saumu. Angalia swali alilouliza, alisema awayadhmanu al-amiru an aisha ila ghadin, kiongozi wewe unaweza kunidhaminia mimi maisha yangu nikafika kesho? Yaani wewe unadhamini maisha yangu mimi kesho naweza nikafika? Bwana mkubwa akasema hapana, mimi hilo sio jukumu langu. Hilo bwana ni jambo ambalo Mungu mwenyewe ndo analo yeye, mimi siwezi kuelewa hilo. Kaambia sawa, kama Mungu ndo anajua basi mimi nimefunga kwa ajili ya yeye, kwa sababu pia mimi sijui kwamba kesho nitafika au sifiki, niache ning'ang'ane na saumu yangu. Akaendelea kumhamasisha Hajjaji, anamwambia innahu taamun tayyibun, chakula chenyewe unachokiona hiki chakula kitamu sana. Sidhani kwamba katika maisha yako kwa wewe ulivyo kama ushawahi kula chakula cha design hii. Leo unakula msosi wa kiongozi, msosi ulioandaliwa wa maana. Basi bwana mkubwa yule akajibu akasema, wallahi ma atyabahu khubazuka wala tubakhuka innama atyabatuhu alafiya.
Mimi ninachotambua sio wapishi ndio waliokitengeneza chakula hiko ukakiona kitamu. Wapishi waliokupikia sio wale waliooka mikate na wala wale waliopika msosi huo ndio waliotia ladha hiyo ya utamu, bali hiyo ladha ya utamu wenyewe imeletwa na afya. Afya ulionayo ndio unaona chakula kitamu. Afya hiyo ingetetereka, chakula hata kiwe cha design gani usingekiona kitamu. Angalia ya maneno. Alipoyasikia maneno haya Hajjaji, kwa kuwa muelewa, alisema maneno yafuatayo: wallahi ma raaitu mithla hadha, sijapatapo kumuona mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana kama huyu. Pale pale akamwambia jazakallahu alkhaira ayuha al-arabiyu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri ewe Mwarabu wewe. Baada ya hapo akaagiza, jamani, huyu lori zawadi kusanyeni, kusanyeni, mpeni furushi. Akafuturu nyumbani. Hawa walielewa faida ya saumu, walielewa, na ndio maana waliona kwamba kwa kuwa saumu inatutengenezea, saumu haitubomolei majambo yetu. Sasa naona nikikosa siku moja kama vile kana kwamba kuna baadhi ya mambo yatakuwa najifelisha mwenyewe. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, la msingi mimi na wewe mfungaji wa sasa, basi tuone kwamba Ramadhani hii ni sehemu ya kututengenezea sisi